Mzee wa Kaliua, michuano ya klabu bingwa Afrika ni weekend hii na mnyama Simba yuko ugenini bila mchezaji wake Saidu.
Yebo.
Ni Saidu.
Saido Ntibazonkiza.
Saidon Tabo.
Huyo ni Saidi tu.
Said.
Hii nyingine mbwembwe.
Kwa sababu hiyo Saido ni AKA.
Huyu ndio ule Said Side Mnyamwezi ndio lembo ndio.
Yule Watemba? Kuwa na heshima bwana.
Sasa huyo hata kuwepo, lakini kati yao yeye na Chama wana utofauti gani uwanjani?
Chama ni the most creative player we have sasa hivi Tanzania. Moja kati ya wachezaji wenye composure na ubunifu wa hali ya juu sana, na hasa anapokuwa kwenye eneo la mwisho la kushambulia. Simuoni mchezaji mwingine ambaye anamfikia Clatous Chota Chama kwenye ubunifu na utulivu aliokuwa nao kwenye eneo la mwisho la kufanya maamuzi timu iweze kupata ushindi. Sasa tofauti yake na Ntibazonkiza, kwangu mimi Ntiba anaweza kawa the second most creative attacking midfielder yupo kwenye nchi yetu. Tofauti yake ni moja tu. Chama ni mbunifu sana kutengeneza nafasi kuliko mtu mwingine yoyote. Saido anaweza akawa second, yes.
Nafasi za magoli.
Saido anaweza akawa second kwenye ligi ya kwetu, lakini Saido ana offer pia kufunga magoli mengi kuliko Chama. Chama anatengeneza nafasi nyingi za kufunga kuliko Saido Ntibazonkiza na mchezaji mwingine yoyote kwenye ligi yetu, lakini Saido anaweza akakupa 70% ya utengenezaji magoli kwenye ubora ule wa Clatous Chota Chama, lakini pia akakuofa 70% nyingine kwenye uwezo wa kufunga moja kwa moja.
Okay.
So Saido anaweza akakupa vitu vyote viwili kwenye wastani unaolingana. Chama ukiangalia kwenye kuassist anaweza akatoa pasi 15 ambazo zimezalisha magoli, lakini kwenye magoli akakuofa magoli 8, magoli 7. So Saido anaweza akakupa pasi 12 za kutengeneza magoli na akakuofa pia magoli 10, 11.
Okay.
So it's almost there.
Kwa hiyo sasa itakuwaje hapa?
Kuna changamoto kubwa sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ukijaribu kutazama Simba inavyocheza na hivi karibuni imekuwa ni boost kubwa sana kumpata Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi chao, kwa sababu timu ambao wanakwenda kumtarget Clatous Chota Chama wanatoa space kwa Saido kuweza kuadhibu.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa na watu wawili ambao ubora wao unashabihiana. Unapokuwa nao uwanjani, maana yake unaweza kutengeneza nafasi ya kufunga muda wote, unaweza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga pia wakati wote, au magoli yenyewe. So unapomkosa Saido, maana yake eneo kubwa la ubunifu na mzigo mkubwa unabaki kwa Clatous Chota Chama, na mchezo wa mpira wa miguu unahusisha wachezaji hawa ni binadamu. So inategemea, kuna siku anaweza na yeye asiwe ameamka vizuri, asiweze kuwa na mchango bora.
Okay.
Jioni ya leo.